Sawa. Ijumaa na kila Ijumaa hapa Sawasawa Bay Mikocheni tutakutana na Beach Vibes, shangwe la ufukweni, na itaanzia kesho, na moja kati ya ma DJ ambao watahusika kwenye bata la ufukweni au Beach Vibes ni dada yetu hapa DJ Shana. Atatuambia amejiandaa vipi na watu ambao watafika hapa watapata nini cha kitofauti kutoka kwenye show zake ambazo amekuwa akizifanya.
Okay, kama unavyojua mi DJ Shana siku zote huwaga nafanya show kali na watu wanajua niko tofauti kuanzia kwenye mziki na upiga na vibe na kila kitu.
Ndio. Okay.
Na kupiga Sawasawa Bay hii sio mara yangu ya kwanza.
Okay.
So watu wa Sawasawa Bay wenyewe wanaelewa kitu ambacho huwaga nafanya. So nawakaribisha kesho kwenye shangwe la ufukweni.
Ndio.
Yes. Wajiandae kucheza, hakuna kukaa kwenye viti.
Sawa sawa.
Yeah.
Inawezekana watu huwa wanaenda sana kwenye beach party nyingi. Sasa kwa nini mtu ashawishike kuja Sawa Sawa?
Sawa sawa bei.
Sawasawa Bay unavyoona kama mazingira jinsi yalivyo ni mazuri, yani pana mandhari mazuri. So yani sehemu inashawishi watu kuja. Umeona, na mziki mzuri, ma DJ ndo kama sisi DJ Shana, kuna kuwaga na ma DJ tofauti kila weekend, sehemu nzuri, yeah, ni town, rahisi kufika. That's why watu wanaweza kushawishika kuja Sawasawa Bay. Yeah.
Okay. Na hii itakuwa ni show ya kitofauti kiasi gani kutoka kwa DJ Shana? Umekuwa ukipiga hapa kawaida, lakini hichi ni kitu kipi ambacho kimeanzishwa? Show itakuwaje?
Itakuwa tofauti kwa hali ya juu. Yeah, nimejipanga vya kutosha.
Okay.
So wategemee kitu kizuri kutoka kwangu. Yeah.
Sawa.
Zaidi na walivyozoea. Yes.
Hebu tupe tofauti yako na madj wengine watatu wa kike.
Mimi tofauti yangu kwenye mziki, song selection, nafikiri niko vizuri katika upande huo. Yes. So na vibe yangu jinsi ninavyopangilia mziki, unaona ninavyoona, ninavyosoma cloud ya watu. Yes, hicho kinanifanya niwe tofauti na ma DJ wengine wote wa kike.
Hebu nitajie top 3 ya madj wa kike ambao unawakubali wewe.
Yeah. Wa kwanza DJ Shana mimi mwenyewe. Yes. Wa pili Senorita, wa tatu DJ Jazz.
DJ Jazz.
Yes.
Okay. Sababu ya kumchagua Senorita ni ipi na Jazz pia ni ipi?
Nafikiri kama Senorita, mimi na Senorita nafikiri tumeanza way back.
Yep.
So Senorita ni mtu ambaye naye ana experience ambayo mimi na yeye tunaenda kwenye, tuko sawa kwenye hiyo experience ya miaka mingi kwenye kazi ya DJ.
Okay.
Jazz ni DJ ambaye wa kike nafikiri ameanza hii miaka ya karibuni, lakini anafanya vizuri kwangu mimi ninavyoona. Tofauti na ma DJ wengine ambao wako katika industry.
Sawa. Mara nyingi nimekuwa nikiona unakuwa unaalikwa kwenye party pia za watu binafsi.
Yeah.
Yaani mtu anasherehekea birthday na nini, unaenda pale unawasha mitambo.
Yes.
Last time ulikuwepo kwenye birthday party ya Hamisa Mobetto. Nataka nifahamu, huwa unaokota kama shilingi ngapi hivi akikupa mwaliko kama ule official kwa ajili ya kwenda kuachia my playlist pale?
Last time kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na Element, so ilikuwa mshiko ulitoka kwa Element. So siwezi kusema ni kiasi gani, lakini tulikuwa tunalipwa vizuri.
Haikuwa.
Kwangu mimi nilikuwa nalipwa vizuri na ma DJ ambao wengine pia wanaendelea pale kupiga. Yes.
Mbali na Hamisa, hapo wasanii ambao huwa unafanya nao kazi kwa kuchukua kama kodi sijui tuseme.
Yes, wapo baadhi. Yes, sio wengi. Yeah.
Okay, imetokea tuzo. Shana ndo amepewa ni ampe DJ kwenye wale wawili ambao uliwataja kwenye top 3. Tuzo itaenda kwa DJ gani?
Kwa sababu Senorita ameshachukua tunzo, naweza nikampa Jazz kwa ajili ya kumpa moyo zaidi. Yes, wa kufanya vizuri na kufikia mbali zaidi.
Sawa sawa.
Yes. Sio kama Senorita mbaya, hapana. Senorita tayari ana tunzo kubwa inamwakilisha.
Okay.
So katika hao wawili nafikiri nitampa Jazz ili mradi kumpa moyo kufanya vizuri zaidi.
Sawa, wakaribishe wakazi wa Dar es Salaam na watu ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam ambao watapata hiyo nafasi ya kufika Sawasawa Bay kesho.
Yes.
Zungumza nao hapa DJ Shana, wewe utapiga hapa kesho.
Okay, this is DJ Shana na kesho nitakuwa hapa Sawasawa Bay.
Yep.
Kama mnavyojua kesho ni Friday. So usikose, mwambie rafiki yako, mwambie rafiki yako, kesho wote tunakutana ndani ya Sawasawa Bay. Tunaenda kukiwasha, hakuna kukaa. Yes.
Hamna noma. Asante sana kwa time yako.
Wengi wanaweza kachukulia kwamba DJ wa kike ni mtu fulani hivi kwamba kukesha sana, kwa hata kwenye mahusiano inakuwa shida sana. Kwako hivyo vipi? Upo na mahusiano, umeolewa au iko vipi?
Mimi nina boyfriend. Yes. Kuhusu swala la kukesha, mimi nafikiri kazi yetu inatupa nafasi nzuri. Unajua unafanya kazi huku una enjoy at the same time. So mimi nisipokuwa na kazi ni mara chache chache sana kutoka. Kwa sababu naamini na kazi Ijumaa au na kazi Jumamosi nitatoka. Nikimaliza kazi lazima nita vibe. Yes, so siku zingine hizi kutoka ni mara chache chache.
Yeah.
Sasa ile mwanaume anaona da amelala alafu mwanamke ndo yupo.
Yeah. Narudi asubuhi na chupa zangu kama hivi, sina habari. Yeah.
Haimsumbui mwanaume wako?
Ni kuelewana, mapenzi unajua ni kuelewana, uaminifu. Yes. Vitu vyote vinaenda. Yeah.
Labda tofauti na kwenye club na sehemu kama hivi kupiga mziki, umeshawahi kufanya kazi labda na wasanii gani na gani?
Kufanya nao kazi kivipi?
Labda kuwa DJ, official DJ wa msanii fulani labda.
Sijawahi kuwa official DJ na msanii fulani, lakini wasanii ambao nimefanya nao kazi, yani kufanya kazi kwamba napiga sehemu wasanii wako pia wengi, ni wengi kwa sababu nilikuwa napiga Elements, umeona, na show zingine tofauti kubwa. Umeona, yes. So wanakuja wasanii kutoka South Africa, unajua? Yes, na mimi nakuwa mmoja wapo DJ.
Nje ya Tanzania ni nchi gani na nchi gani ambayo tayari umeshapeleka kwa ajili ya kufanya kupiga?
Nimeshapiga Nairobi, nimepiga na South Africa. Yes. Yeah.
Yapo mahusiano yako ambayo yalivunjika kwa sababu ya kazi yako?
Hapana. Yes.
Hujawahi kuachwa kwa sababu ya kazi ya udj?
Hapana kwa kweli. Yes.
Serious?
Yeah. Sijawahi kuacha kwa sababu ya kazi yangu.
Yeah.
Yeah.
Kwa mnaelewana fresh tu.
Yani afu na mimi nikipenda natulia. Ukinizingua nakula chocho natulia na kazi zangu. Yeah, nikipata mtu tunaelewana natulia. Yani kazi yetu sawa, kazi yetu changamoto yetu kubwa, tunakutana na watu tofauti. Kama mtu wako sio muelewa ni kweli. Hata mwanzoni wa mahusiano mara nyingi inakuwaga ni shida mtu. Unajua lazima kuelewe taratibu. Umeelewa, haswa kama ukiwa na mtu ambaye mimi kama mimi mtu wangu hafanyi mambo ya muziki. Unajua anafanya issue zingine kabisa. Tuko yani tofauti, tunatofautiana. Yeye ni mtu wa kuamka asubuhi, mimi ni mtu wa kuingia usiku. So mtu kama huyo tulikuwa tunaanza kuelewana taratibu taratibu. Okay, mtu wangu kazi yake ni hii. Unajua mnaenda sehemu watu wanakuongelesha na sometime wana catch, lakini unajaribu kukaa kumuelewesha, bwana inabidi mimi niongee na watu kwa sababu hawa ndo mashabiki zangu, hawa ndo watu ambao unajua wananifanya nipate kazi. Yes, baadaye tunaelewana, saizi hatuna shida. Tuko sawa. We good.
Sawa sawa. Haya, tunashukuru na sisi tutakuja kuhudhuria Beach Vibe kesho kwenye shangwe la ufukweni.
Okay, karibuni. Okay, see you tomorrow.
Haya, asante.
Okay.
Sawa. Ijumaa na kila Ijumaa hapa Sawasawa Bay Mikocheni tutakutana na Beach Vibes, shangwe la ufukweni, na itaanzia kesho, na moja kati ya ma DJ ambao watahusika kwenye bata la ufukweni au Beach Vibes ni dada yetu hapa DJ Shana. Atatuambia amejiandaa vipi na watu ambao watafika hapa watapata nini cha kitofauti kutoka kwenye show zake ambazo amekuwa akizifanya.
Okay, kama unavyojua, mi DJ Shana siku zote huwaga nafanya show kali na watu wanajua niko tofauti kuanzia kwenye mziki na upiga na vibe na kila kitu.
Ndio. Okay.
Na kupiga Sawasawa Bay hii sio mara yangu ya kwanza.
Okay.
So watu wa Sawasawa Bay wenyewe wanaelewa kitu ambacho huwaga nafanya. So nawakaribisha kesho kwenye shangwe la ufukweni.
Ndio.
Yes. Wajiandae kucheza, hakuna kukaa kwenye viti.
Sawa sawa.
Yeah.
Inawezekana watu huwa wanaenda sana kwenye beach party nyingi. Sasa kwa nini mtu ashawishike kuja sawa sawa?
Sawa sawa bei.
Sawasawa Bay unavyoona kama mazingira jinsi yalivyo ni mazuri, yani pana mandhari mazuri. So yani sehemu inashawishi watu kuja. Umeona, na mziki mzuri, ma DJ ndo kama sisi DJ.